Kodi, acha ujinga wewe. Kodi ya serikali hatulipi, tozo hatulipi. Sasa una faida gani? Anasema mti huu muukate, maana hauna matunda. Ninatoa rai na hamasa kwa Watanzania wote kwa moyo kabisa, tuitumikie nchi yetu. Katika kila eneo ambao unaweza kuitumikia nchi yako, tumikia nchi yako. Tusiongee tunaipenda nchi tu kwa kelele za barabarani, tuipende nchi toka moyoni. Lakini zaidi ya yote tuamini viongozi wetu. Viongozi wetu hawa ni hawa watu, ni sisi sisi tu. Hakuna hapa anayetuongoza katoka Somalia, katoka Marekani, katoka wapi. Ni watu wametoka miongoni mwetu. Tumewatuma wakae pale kwa niaba yetu sisi sote, watekeleze mawazo yetu. Ndio maana ya uongozi. Amekaa pale kwa niaba yetu. Hatuwezi wote kuwa mawaziri wa fedha. Tumesema kaa wewe, tunakupa fedha hii, nchi iende mbele. Anakaa pale analeta mawazo yake mazuri. Jamani, ili nchi iende mbele, mimi kama waziri mkuu, kama waziri wa fedha, kama rais wa nchi, tufanye hivi. Tukifanya hivi, tutapeleka, tuwasaidia maskini ndugu zetu walioko porini. Tuchange cha pamoja. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinasema mlango wa 5, waliuza mashamba yao na nyumba zao na viwanja vyao. Ile fedha wakaichukua ikawa ya pamoja, ikawa yao wote, wakaiweka kwa maslahi ya wengi. Matendo ya Mitume mlango wa 5, waliuza mashamba yao, wakachukua fedha wakaiweka miguuni pa mitume, ikawa ya fedha yao wote. Maana hakuna mtu aliyekuwa muhitaji. Mwenye 100 alitoa 100, mwenye 500 500, wakaita pamoja, asiye na kitu akapata huduma zile muhimu. Nani asiyejua jamii kubwa ya Tanzania ni maskini? Wanahitaji nguvu ya wachache waliobarikiwa, ambao ndio pengine wafanyakazi na wafanyabiashara, wanyumbue ile nguvu yao, wawasaidie maskini, ndugu zao maskini. Anasema kitabu cha Torati 15, Mungu anasema, anaambia Wayahudi, nitawabariki sana Israeli, mtakuwa matajiri sana, mtakuwa vichwa, mtakuwa mkia, lakini maskini hawatakwisha katika nchi yenu. Kitabu Torati 15, Mungu anasema nitawabariki sana, mtakuwa na fedha nyingi, lakini maskini hawatakwisha. Wanauliza wale wakuu kina Musa, hasa Mungu, kama maskini hawatakwisha tufanyaje kuhusu maskini? Akasema mtahakikisha ndugu zenu maskini wanashiba, wanakula na kusaza kama ninyi. Mtahakikisha mnatoa michango yenu kuwasaidia maskini ambao watabaki katika Israeli. Tunaelewana? Bwana asifiwe. Alaikum salam. Tumsifu Yesu Kristo. Kamwene. Tunaelewana? Mtatoa fedha zenu Israeli kwa kuwasaidia maskini watakaobaki. Na Mungu anasema kama maskini hawatatazamwa, wakabaki na umaskini wao, wakiumizwa na umaskini wao, Mungu anasema watanungunika wale maskini, na wakinungunika nchi hii haitakuwa salama. Njia pekee ya kuondoa manunguniko ni kuchukua fedha kwa matajiri kuwapelekea maskini ili wasinungunike. Wakinungunika itakuwa laana kwenu. Nchi hii italaaniwa kwa sababu ya manunguniko ya maskini. Njia pekee ya kufuta manunguniko ya maskini ni kuchukua fedha kwa matajiri kuwasaidia maskini. Kwa njia gani? Kwa njia ya kodi, ushuru, tozo na masadaka. Pelekeni maskini. Na Mungu akaenda mbali zaidi, akasema mkilima mashamba, mkilima mashamba usivune vyote, acha mabaki kwa ajili ya maskini, ili maskini wapate yale makombo kwa matajiri. Ndivyo mtaishi na maskini, na mkifanya hivyo nitabariki nchi yenu, nitabariki nchi yenu. Kwa wanachofanya serikali sasa, wamekaa pale kwa niaba yetu wote na tumewaapisha. Wamekula viapo kwa katiba ya nchi. Kama Waislamu wameshika Biblia Qur'ani, kama Mkristo ameshika Biblia, anaapa atakuwa mtiifu kwa nchi. Tukimpa fedha akaita mchanganuo, akaita sera ambazo hazikinzani na Biblia, kwamba tunachukua fedha hizi tupeleke kwa maskini, tujenge barabara. Kuchukua fedha kwa watu, tozo na kodi, hiyo ndio Torati, ndio Kristo, ndio Torati na manabii, ndio Torati na manabii. Na mimi naamini serikali hii inatoza tozo kwa maslahi makubwa ya nchi yetu, na Mungu aibariki taifa letu. Hawa viongozi wa sasa Machangamoto kama hizi hazijaanza leo, zilikuwepo wakati wa Kambarage, zilikuwepo wakati wa Nkrumah. Hata Yesu aliziacha changamoto za kodi, zilikuwepo kodi. Hawataki Wayahudi, hawataki kodi, wanawatenga watu za kodi. Shida ni namna ya kukabili hizo changamoto. Lakini Watanzania wote kabisa kabisa, ninawaombeni mkae mkikatwa tozo kama mimi. Kwanza mimi niliwapigia watu wa benki, hii fedha mmekata ya nini yote? Nilikuwa sijapata message. Sasa Mzee wa UPAKO tozo, nikasema haleluya, watashindana lakini hawatashinda. Nini? Tozo. Watashindana lakini hawatashinda. Ndio. Ndio. Haya, mimi nimemaliza. Nilikuwa nazungumzia uhusiano kati ya kodi, tozo, Ukristo na Biblia. Uhusiano kati ya kodi, tozo, Ukristo na Biblia. Nje ya hapo basi itakuwa ni maneno ya mtaani ambayo hatuwezi kuyaepuka. Hata ubaya uliumbwa duniani, kwa hiyo hataepuka. Lakini ukweli ni huo. Sadaka, tozo, kodi ni neno la Mungu aliye hai. Na mifano mengi, lakini kwa leo haya nadhani yatosha. Haya, yule mwenyeji wangu yuko wapi? Ndio.
Shukrani sana mchungaji. Sasa
Hiyo tujue kwanza. Anayetafuta la kukupinga hata kosa, bado ukimchunguza sana huwezi kumla. Cha kwanza nia, utashi wa kulipa, kutoa hiyo tozo ukiwepo. Viwango si tatizo. Shida nayo na hapa nia, utashi, dhamira ya Watanzania kuchangia maendeleo ya nchi yao haupo. Kwa hata ungesema leo shilingi 100 wangekataa. Cha kwanza uwepo utashi, iwepo nia ya kuisaidia nchi yetu kwa jasho letu kutimiza majukumu yake ya barabara, afya na hospitali. Kwa tatizo kubwa, hata ukisema leo hivyo watasema lingine. Ndio maana wakati mwingine katika Biblia Mungu alimwambia Musa, waamuru Israeli, waamuru. Ndio wakati mwingine Mungu alimwambia Joshua, zungukeni kuta Yeriko, watu wote wanyamaze kimya, wakisema hawa hapatajengeka hapa. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaamuru, anataka tuamuru watu kufanya jambo fulani, bora tu tunawaamuru tukiongozwa na nia njema. Na nia njema. Kwa hiyo unachosema viwango si tatizo kubwa, tatizo ni utashi wa Watanzania. Je, wako tayari kuchangia maendeleo ya nchi yao kwa gharama yoyote? Hilo ndio tatizo liko hapa, sio viwango. Yule bwana anasema maskini je? Shida hatuna kipimo cha kujua umaskini, ile temperature ya kujua huyu nani maskini. Mimi naamini kama unaweza kumiliki simu, kumiliki smartphone, wewe nadhani kidogo umehamahama. Maskini ambao Mungu anazungumza ukisoma katika Biblia, maskini kweli kweli. Maskini kweli kweli. Wewe maskini unatuma 200,000, wewe maskini gani? Maskini anakata sana umaskini wake. Akituma 1000 wanamkata ile ile. Hakuna maskini kama tajiri anakatwa 300,000, maskini naye 300,000. Kila mtu anakatwa sawa sawa na kipimo chake alichojipimia. Anayetuma 1000 anakatwa katika 1000 hiyo hiyo. Anayetuma 100 katika 100 hiyo hiyo. Asilimia iko pale pale. Si ndio? Hakika kwamba kwa matajiri na maskini kiwango ni sawa. Kila mtu anakatwa sawa sawa na kile ambacho anatuma. Na ndio maana katika Biblia Daudi anasema tumetoa katika umaskini wetu. Dhamira nimesema. Yesu aliangalia dhamira yule mwanamke pale mjane, alikuwa na senti 10 tu. Mjane mwenye senti 10. Akaenda hekaluni akatoa senti 10 kwa ajili ya kazi ya Mungu. Yesu akasema huyu ametoa zaidi kuliko matajiri waliotoa mamilioni. Kwa nini? Ametoa senti yake ya mwisho kuisaidia kazi ya nchi yake. Ametoa senti ya mwisho kuisaidia kazi ya nchi, maana nchi kazi yake ni kuendesha ibada. Kumbuka Israeli ilikuwa ni taifa la Kiyahudi. Senti 10. Maana anasema kutoa ndio kupokea. Kutoa ndio kupokea. Hakuna baraka kwenye kupokea, ile kwenye kutoa. Kwa hata katika umaskini wetu wote tulikuwa na nia, hata maskini matajiri wote tulikuwa na nia moja, kuisaidia nchi. Mambo yatakuwa bamba. Japo Mungu anawatetea maskini kule. Lakini sasa wewe ukijiita mimi maskini, utakuwa maskini kweli, maana maneno huumba. Nafuu useme katika umaskini wangu nitaibeba nchi yangu. Na uzuri wake Mungu anaangalia mioyo, kwamba umetoa senti 10 lakini toka moyoni.
Unasema dini ni nini?
Wanasema kwamba ni kama umehamia sana kwenye siasa.
Kuna ubaya gani? Ni wajibu kama wanaosema kuna ubaya gani? Kwani ukiwa na siasa ndio unauza bangi? Au ndio kwani kuna uhalifu ukiwa mwanasiasa au umevunja sheria? Kwani mimi sina haki ya kuwa mwanasiasa? Eh? Shagara bagra wananitishia nyau mimi. Nafikiri utanizofisha mimi kusema mzee UPAKO amekuwa mwanasiasa. Kuna shida gani? Kuna shida gani kuwa mwanasiasa? Kipi kina kwani mimi yani niogope kuongea mambo ya nchi yangu sababu ya maneno ya mtu fulani? Wataona kama mwanasiasa. Subutu. Naitwa Chief Mzee UPAKO Transformer. SMG. Nyani anaweza kia porini ukawaambia. Nimekuwa mishale mingi na miaka 40 nafanya kazi ya uchungaji. Unadhani unajua ulianza swali, mimi ni mpambanaji. Umeelewa? Mimi ni mpambanaji. Nyinyi si mnajua miaka 4 5 mlikuwa mnasema mimi nimekufa, sijui mlevi. Ndio mimi. Sijui amekufa amekonda na kisukari, unanicheki vipi? Eh? Unanionaje? Eti babu. Si ndio babu? Lakini pia nijibu ndio nimesema tu kwa sababu watu hujua watu wapumbavu. Wanafikiri wakiongea maneno hayo kijinga jinga hayo, mimi watanizofisha nisitumie uwezo, kipaji changu, uwezo wangu, nafasi yangu kwa watu. Mimi kamwe kama kuna mambo kazi ambayo sitafanya ni siasa. Lakini pia kuna mstari mwembamba sana kati ya siasa na kazi ya Mungu. Sababu wote mna dini na jamii. Kwa ukiambia watu watii sheria, akitokea mtu ambaye anataka kuchafulia tu jina lako, sasa ameanza siasa. Mimi hapa naihimiza Biblia. Naihimiza Biblia. Na nataka Wakristo washiriki kujenga nchi yao kwa mujibu wa Biblia. Ndio maana nimesema nazungumzia Ukristo, kodi na Biblia. Biblia inamtaka Mkristo awajibike nini kwa nchi yao. Ndio maana nimeanza mbali, toka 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 baba zetu. Rumi imejengwa ile, sasa usione Rumi imejengwa. Haikushuka toka mbinguni. Imejengwa Israeli kwa sadaka za Wayahudi. Imejengwa Amerika kwa sadaka za Wamarekani. Sasa mkiziita kodi, mkiziita sadaka, mkiziita michango, fadhila, lakini ni fedha ya Wamarekani. Haya makanisa mnayoona yote makubwa haya yamejengwa na fedha na kodi ya wazungu. Wazungu waliamua kutetea dini Afrika kupitia jasho lao. Sio jambo baya, ni wadau wa maendeleo, jambo zuri. Maana huwezi kutukana wakubwa wakati bado mdogo. Bado tunahitaji wazungu, na wahitaji sana tu watusaidie, bado hatuwezi kusimama peke yetu. Kwa hiyo mambo michango ya nchi ni Biblia. Sasa ukisema mzee UPAKO ameanza siasa, ni ile tu mtu anataka atumie mambo yake kukuzofisha. Mi kama kuna kazi ambayo sitakiwa kuifanya mpaka nakwenda kaburini ni kuwa mwanasiasa. Mimi ndio nilikataa kuingia kwenye bunge la katiba. Wanifuata baadhi ya wazee wa Chama cha Mapinduzi kunitaka mawazo kwa mbali, je, mzee UPAKO unaweza kwenda kwenye bunge kule la katiba? Nikasema hata kidogo. Kwa hiyo ningeamua kushikilia pale, basi miongoni mwa viongozi wa dini ambao mko kwenye bunge la katiba na mimi ningelikuwepo. Kwa hiyo sije kwamba sije kupata hiyo nafasi. Tena ilikuwa nipate ubunge tu wa katiba kupewa. Lakini nikasema sina muda huu. Nitasimama katika zamu yangu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa mtaambia mbona mwenzako alisemaga hataki ubunge? Wewe naye mimi niliyopata nafasi ya ubunge, bunge la katiba. Alikuja mwenyekiti mmoja wa chama hapa, tena alikaa hapo hapo wa Chama cha Mapinduzi. Unaonaje mzee wa UPAKO? Nikasema hapana, bado mimi sina wito huo. Kwa hiyo nasema haya ili wote mjue, na naamini Mungu yupo. Haya maneno yatasambaa hata katika ulimwengu wa roho. Hii roho yote ya tozo sijui nini itaisha, kama viwango hata maskini anatozwa kutokana na hela yake alionayo. Lakini matajiri anasema katika kitabu cha Kutoka, watu wote watoe sadaka hii, Mungu anasema. Lakini matajiri waongeze. Kitabu cha Kutoka katika Torati 11. Ambia wote watoe sadaka shekeli 5, lakini matajiri waongeze. Matajiri waongeze. Mungu anamtaka Musa vile. Shida nyinyi wengi Biblia mnasomewa tu. Hata mkaambiwa utaenda kesho Ulaya, haleluya, amen. Utaendaje Ulaya una passport wewe? Utakuwa tajiri kesho na kuombea upako, upako. Hey, haleluya. Upako utendeje? Una bidii, una juhudi ya kazi, una shamba. Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Hakuna upako wa utajiri kama ufanyi kazi. Mimi ndio mzee wa upako. Mambo yote ya maji ya upako yenyewe mnajua. Mafuta ya upako mimi ndio muasisi. Kwa nini hujui mimi ndio muasisi? Wewe unajua. Hey, nimeanza kunywa maji ya upako huu mwaka wa 25.
Lakini hamna upako kama ufanye kazi kwa bidii. Hakuna upako kama una shamba. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yenu. Unapochapa kazi katika uandishi wa habari, unachapa kazi katika kilimo, katika ubunifu, katika mbalimbali, ndio Mungu anakubariki. Baraka zetu zimo katika mifumo. Hakuna baraka ya miujiza. Baraka zimo katika mifumo ambayo Mungu ameiweka. Unajua kusema na watu vizuri, huna kiburi kama huyu, ndio watu wanaokaribisha. Unajua kukaa na watu vizuri, huna hasira, huna majivuno kama huyu. Huyu unamuona? Nadhani ndio kama huyu. Yaani wewe. Ndio watu wanakupa, wanakuona wewe bam bam. Na pia nabii inaonyeshwa, anaweza kuona shaba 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 shaba. Una roho ya kiburi, hutainuliwa. Basi sasa tumemaliza.
Maswali yalikuwa matatu. Baba Askofu, tunashukuru sana.
Nashukuru.
Pamoja na waandishi wa habari. Jamani, tunashukuruni sana. Waandishi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.